Karibu katika makala hii inayoangazia mafanikio na tija ya utekelezaji miradi mipya ya kusambaza nishati ya umeme vijijini inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Rais Mama Samia, tumeweza kujionea mageuzi makubwa katika sekta ya nishati ya umeme vijijini. Hii leo mtazamaji wetu tutajikita kuangalia namna mageuzi hayo yalivyoweza kuchangia ukuaji wa sekta ya kilimo na ufugaji vijijini. Kwa kuanza makala hii mtazamaji, tumebisha hodi mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Tumeweza kukutana na mkulima miche ya matunda na mboga mboga, ndugu Hamadi Mkopi. Anaelezea hali ilivyokuwa kabla ya kuunganishiwa nishati ya umeme kulinganisha na sasa.
Awali ni kwamba shughuli kubwa ya hapa pamoja na shughuli kama zilivyo shughuli nyingine za kilimo, kilimo ni maji, na tukumbuke kwamba mvua zetu ni kwa haziaminiki. Kwa maana hiyo tumetegemea zaidi umwagiliaji katika shughuli zetu za kilimo. Katika kumwagilia ni lazima uendeshe mashine za kisima kwa kutumia nishati, na nishati kubwa ambayo tulikuwa tunaitegemea, ambayo tulikuwa tunaitumia ni generator ambayo kwa kuendesha shamba kubwa kama hili gharama zake ni kubwa. Ukichukua kipande kidogo cha uendeshaji kwa siku kina gharimu kama lita 10 za dizeli kuwasha generator. Lakini baada ya kuja kwa umeme wa REA, ndoto hiyo sasa inakwenda kutimia. Hii inatupa nguvu ya kuangalia uwezekano wa kupanua shughuli zetu za kilimo kwa pana zaidi. Tuna mikakati mikubwa kama ulivyoona, tulishaandaa jengo kwa ajili ya usindikaji wa mazao ambayo tunayalima kutoka hapa shambani, aidha kwa kuyasindika na kuyaongeza thamani ama kwa kuyahifadhi na kwenda kwenye masoko ya mbali.
Mara baada ya kutoka mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, ambako tumeweza kuona namna nishati ya umeme vijijini ilivyoweza kusaidia sekta ya kilimo, hivi sasa tufunge safari hadi wilaya nyingine ya Kisarawe ambako tumetembelea kampuni ya Jakicha Limited inayojishughulisha na ufugaji wa samaki. Hapa mfugaji wa samaki wa kampuni hii anasimulia hali ilivyokuwa hapo awali kabla ya kuunganishiwa umeme kulinganisha na sasa mara baada tu ya kuunganishiwa umeme.
Hali ya ufugaji wa samaki hapo nyuma kabla umeme wa REA ilikuwa changamoto kidogo. Maana sana umeme huwa tunatumia sana hapa ndani ya hatchery, sehemu processing, sehemu ya uchakataji. Pindi tulikuwa tukitoa mayai tukiingiza ndani ya hatchery, umeme tulikuwa tukitumia kama umeme mchana, kama mchana sola, ikifika jioni sola hamna tena, hamna jua kabisa. Kwa hiyo fika usiku ukiingia ndani ya hatchery maji tayari yashakata, mayai yashapata fangasi na mayai inapelekea mayai yanaharibika, vifaranga walio mle ndani maji, kwa sababu maji yakiwa yanazunguka mle ndani kwenye hatchery ndani, inapelekea mayai yanatotoreka na hayawezi yakaharibika wala nini. Lakini hiyo yote ni kwa sababu umeme, ni kwa sababu ya nguvu umeme uwepo. Lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba imekuwa afadhali sana, maana kuna manufaa makubwa pindi tunapotoa vifaranga wetu tukiwapeleka pale. Sasa hivi tunaamka asubuhi vifaranga wako safi. Lakini vile vile umeme huo huo manufaa yake mengine tumekuja kuyapata pindi tunapovuna samaki. Tunapovuna samaki kutoka kwenye keji zetu kule, samaki washafikisha umri wa kuvuliwa, tunawavua tunaleta sana tena. Kama humu ndani kuna sehemu hapa hivi, sehemu ya uchakataji, hii ni processing plant. Tunafika hapo, wanawachana, wanawatoa utumbo. Kwao baada ya kuwatoa utumbo tunawapaki kwenye freezer. Kwao pindi tunapowasha zile freezer, freezer inabidi uiwashe na wenyewe inatumia umeme. Kwa hiyo umeme usipokuwepo na penyewe inakuwa ni changamoto, inapelekea samaki tunaowavuna sisi kwa ajili ya mteja aje achukue, wale samaki wanaoza pindi umeme usipokuwepo. Lakini kwa sasa hivi tunaona kama umeme upo, kwa hiyo mambo yote yanakuwa kama sawa.
Tukiwa tunaelekea mwisho wa makala hii maalum, tulifanikiwa kufika mkoani Iringa na kujionea mapinduzi makubwa ya kilimo cha kisasa cha zao la parachichi katika shamba kubwa la Kibidura. Hapa Jason Foura, mkulima wa zao hilo, anaelezea namna nishati ya umeme ilivyoweza kuleta mabadiliko makubwa katika kilimo hicho cha parachichi.
Kwanza, kuwepo kwa umeme imeturahisishia kupanua kazi kwa njia ya kuwa na pump za kumwagilia eneo kubwa zaidi. Tukiwa na eneo kubwa zaidi, lazima tuwe na wafanyakazi wa kuhudumia hayo maeneo. Baada ya kuwa na mashamba makubwa, tuna eka 500 ambazo tayari zimepandwa za parachichi na tuna malengo ya kufika eka 2,000 za parachichi. Mpaka tukamilisha hizo eka 2,000, wafanyakazi watakuwa mia kadhaa hapa. Kwa hiyo ajira huko vijijini ni kwa shida, lakini kwa njia ya Ya parachichi ambayo tumewezeshwa, hatimaye tumeweza kutoa ajira kwa watu wengi. Hapa kiwandani kwa kutumia umeme tunaweza kufanya uzalishaji hata ya mchana na usiku, na kweli tuna shift saa zingine uzalishaji ukiwa ni mkubwa, tuna shift za usiku mpaka asubuhi kwa kutumia hizi taa ambazo zinawaka na hizi mashini zinawaka mpaka asubuhi. Kwa hiyo imekuwa na faida kwetu kuwa na umeme tena wa uhakika.
Ni wazi kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, sekta ya nishati ya umeme vijijini imeweza kusaidia ukuaji wa uchumi kwa kiwango kikubwa na kuzalisha fursa za ajira na hivyo kuleta maendeleo kwa wananchi waishio maeneo ya vijijini. Tunasema kazi iendelee.